Na kama nilivyokudokeza hapo awali, unafahamu kwamba uvutaji wa hewa chafu unaua watu mara tatu zaidi kuliko magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Hii ni kulingana na makadirio mapya ya Global Alliance, taasisi inayofuatilia masuala ya afya pamoja na mazingira yenye hewa chafu. Inaelezwa ni moja ya sababu zinazosababisha vifo, lakini pia ni suala lililopuuzwa katika sehemu kubwa duniani licha ya kuwepo na idadi kubwa ya vifo. Kutoka chumba cha habari, Aida Isa anatusomea ripoti hiyo.
Uvutaji wa hewa chafu na sumu kutokana na madini na maji machafu pamoja na maeneo machafu ya kufanya kazi imesababisha vifo vya takriban watu milioni 8.3. Hii ni zaidi ya uvutaji sigara, ni zaidi ya unywaji pombe na utumiaji dawa kupita kiasi. Inapelekea mlo usio na afya bora, magonjwa makubwa yanayoambukiza na vita. Lakini ndio suala ambalo linapewa mwamko kidogo hapa duniani kutokana na ripoti mpya ya Global Alliance inayoangazia afya na hewa chafu, ambayo inajumuisha watafiti, wizara za afya, taasisi zisizo za kiserikali na Umoja wa Mataifa. Rachel Kupka ni mkurugenzi mtendaji wa Global Alliance.
It's pointing out that a global health crisis is in fact still undercounted, still under-addressed, still under-resourced.
Inaelezea matatizo ya afya duniani. Kwa hakika, bado idadi inayohesabiwa ni ya chini sana, bado hayashughulikiwi inavyohitajika na bado hakuna rasilimali za kutosha kukabiliana na janga hilo.
Ripoti inasema hewa chafu kutoka vyanzo vya kiasili kama vile moshi wa jiko la makaa na mazingira machafu vinapuuzwa, wakati hewa chafu kutoka viwandani, kwenye magari na dawa zenye sumu zinaongezeka.
Water and sanitation, like I mentioned, has had a lot of investment.
Kama nilivyoeleza awali kwamba vitu kama maji, usafi viliwekewa uwekezaji mkubwa. Hivyo basi vifo vinapungua, lakini kwa upande mwingine masuala mengine katika mwangaza huo wa uchafuzi wa hewa hayajapatiwa rasilimali wala kushughulikiwa vilivyo.
India na China ziliongoza kwa vifo vinavyotokana na hewa chafu, ikifuatiwa na Nigeria, Indonesia na Pakistan. Marekani ilishika namba ya 7. Uvutaji wa hewa chafu uliongoza kwenye vifo na kufikia asilimia 40 ya idadi ya vifo duniani. Bi Kupka anasema habari njema ni kwamba hatua tayari zipo ambazo zinaweza kusaidia kupunguza madhara kuendelea.
There's countries from almost every region of the world present in that top 10 list.
Tunaona matatizo ambayo sio ya kipekee kutoka nchi hadi nchi.
So we really are all impacted. It doesn't matter kind of where you are.
Kuna vitu vya kugharamia ambavyo nchi zinaweza kufanya, jamii zinaweza kufanya, miji inaweza kufanya na kupunguza mzigo wa matatizo kutokana na uvutaji wa hewa chafu.
Maafisa wanaweza kuidhinisha na kutekeleza namna ya kudhibiti hewa chafu inayotoka kwa magari, lakini inahitajika vifaa vya kujikinga binafsi kwa wafanyakazi na hatua nyingine ambazo tayari zinatekelezwa katika nchi nyingi. Aida Isa, VOA, Washington.
Katika maisha na utamaduni tulionao, sio watu wote ambao hupenda kuchunguza afya zao hadi pale wanaposikia maumivu fulani fulani mwilini. Je, unafahamu umuhimu wa mtu kwenda hospitali kuchunguza afya yako hasa unapofikia umri wa utu uzima? Nimezungumza na Dr. Kulwa Nyigu wa hospitali ya Virginia hapa nchini Marekani, na hivi ndivyo anavyotuelezea kuhusu suala hili.
Kuto kujua afya ya mwili wako, na kikubwa, athari yake kubwa ni kwamba Pale yatapotokea matatizo ambayo unayo unapoenda hospitali, na maana kwamba yale maradhi, magonjwa yamefikia katika stage ya mbali sana ambayo hata tiba zinaweza zikawa hazisaidii vizuri. Wakati ungekuwa unafanyiwa utafiti wa kuangaliwa bado una afya nzuri, vitu vinagundulika katika awamu ya kwanza kabisa ambayo sasa tunaweza tukakutibu kirahisi. Kwa mfano, mtu mwenye blood pressure, kuna mpangilio uliokuwepo kiudaktari kwamba blood pressure ikifikia kiwango fulani ndio tunahesabu kwamba pressure yako iko juu na tunatakiwa tuanze kukutibu. Lakini kwa mfano Afrika, watu wengi Tanzania hawaendi kufanyiwa check up. Kwa hiyo anapokuja kugundua na blood pressure iko stage ya juu sana, pressure iko juu sana, inabidi atibiwe na dawa 2-3. Wakati kama unafanyiwa uchunguzi wa kila siku unaweza kugundua blood pressure imezidi kidogo tu, tukakwambia unatakiwa ufanye mazoezi, ubadilishe diet, kuna lifestyle changes ambazo tunakutibu ili uweze kuzuia hata usihitaji dawa za kunywa.
Tumezungumzia mfumo wa maisha, lifestyle. Katika utamaduni wa nchi za kwetu, hili swala tunalikuta, tunaliona kila siku. Kwanza tunajivunia watu wetu, tunatembea muda mrefu bila kutumia magari, lakini kuna swala hili, tatizo la kisukari au unene kupita kiasi. Kwa mtazamo wako na utaalamu uliokuwa nao, unadhani unasababishwa na mfumo wa maisha au vyakula tunavyoishi au ni kitu gani?
Nashukuru sana kwa kutoa hilo, kuuliza hilo swali kwa sababu umesema kwamba kule kwetu tunatembea sana. Ni kweli hivyo vitu ilikuwa ni asili yetu, tunafanya sana. Kipindi ambacho mimi nakuwa ni mwanafunzi nasoma, unapanda daladala UDA kwenda shule, unatembea kituoni muda mrefu, lakini kutokana na maendeleo tuliyokuwa nayo hasa mijini, na hivyo vitu navyo vimeanza kubadilika sana Tanzania. Bodaboda na pamoja na bajaji na kuja kukuchukua nyumbani tu kwenda kituo cha basi. Kwa hiyo kama unavyoongelea hizi mabadiliko ya mfumo wa maisha yameanza pia kubadilika. Athari yake tunajikuta kwamba hata sisi kule Tanzania ambapo mfumo wetu wa zamani ulikuwa tuko active muda wote, tunaanza kuwa tunaelekea huko huko nchi za kama Marekani zilikofika. Magari sasa hivi msongamano wa foleni mrefu sana Dar es Salaam. Kwa hiyo mfumo wetu wa maisha unabadilika na pia vyakula vinabadilika, na hivyo vyote ndio vimesababisha pia uongezekaji wa haya matatizo ya kisukari, blood pressure na athari zake kama stroke, heart attack kwa nchini kwetu.
Unatoa wito gani kwa mtazamaji anayetuangalia hivi sasa katika kipindi hiki cha afya kuhusiana na afya ya binadamu?
Wasia wangu mkubwa ni kwamba mazingira yetu yamebadilika na kwa hivyo na maradhi yanayotukumba yameongezeka kwa sababu ya mabadiliko ya mfumo wa maisha, na ningeshauri wasia wangu mkubwa ni kwamba kila mwananchi aamke kuangalia afya yake mwenyewe na kuanzia kwanza kwa mwendesho wa maisha yake. Vyakula hivi vizuri vizuri ambavyo tunaanza kuwafundisha, mimi na mtoto mdogo, lakini tunaona kwamba chipsi ndio bora kwa sababu ni tamu, lakini tuwafundishe zaidi kurudi kula vile vyakula tulivyokula sisi, kwamba mboga za majani zinakuwepo kila siku, nyama labda mara moja mbili kwa wiki, ndio tulivyokuwa sisi wengine. Lakini mfumo wa sasa hivi mtoto akitaka ugali umepikwa na maharage ajisikie atapewa hela akanunue chipsi na mayai. Kwa hiyo sasa ile inafundisha mtoto kutokula, kuzoea kula vitu vizuri, na atapofika hata mtu mzima atakuwa pia na tabia ya kutaka vyakula ambavyo sio vya afya nzuri.
Tiba ya hijama, yani cupping therapy, ni tiba ya jadi inayoenziwa huko Uarabuni na China. Hivi sasa tiba hii imekuwa maarufu Afrika, na kulingana na wataalamu wa mfumo wa tiba hiyo, wanaeleza kwamba hijama inasaidia sana katika kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo kibinadamu baadhi ya maradhi hayo husababishwa na damu kutozunguka mwilini ipasavyo na pia kujaa kwa sumu pamoja na uchafu mwilini. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ametembelea moja ya vituo vinavyotoa tiba ya hijama na ifuatayo ni ripoti yake.
Hiyo kitu kwanza muhimu ambayo ifanyike.
Tiba ya hijama ama kuumika ni miongoni mwa mifumo ya kale ya matibabu maarufu bara Asia.
Alafu
Tiba hii inahusisha kubandika vikombe maalum kwenye ngozi ili kufyonza damu chafu. Kama ilivyo kwa matibabu mengine, tiba hii imechukua mifumo ya kisasa ukiangazia vifaa vinavyotumika. Ni tiba ambayo inavutia watu wengi, haswa wanariadha wanaoitumia kupunguza maumivu mwilini. Katika eneo la mji wa kale Mombasa, eneo lililo na historia kubwa ya mji wa Mombasa, tunatembelea kituo cha tiba hijama. Hapa zaidi ya wagonjwa 370 hupokea tiba ya kuumika kila mwezi. Kabati hii iliyohifadhi baadhi ya vifaa vilivyotumika siku za zamani inagawanya sehemu ya tiba kwa wanaume na wanawake. Swabi Ramadhan ni mtaalamu wa hijama, ana uzoefu wa miaka 27. Alianza shughuli hizi akiwa Saudia kabla ya kuhamia Mombasa mwaka 2009.
hijama ni kuvuta uchafu na mchanganyiko mbaya ndani ya mwili kwa damu taban, kwa kupitia njia ya ngozi, kwa kutumia vifaa maalum kwa wakati maalum na katika sehemu maalum kwa mwili.
Mgonjwa yupo tayari na leo anafanyiwa hijama ya damu. Kuna hijama kavu na ile ya kutumia vikombe maalum kuchua misuli. Daktari Yasir Ramadhan anamsafisha kwa dawa ili kuondoa viini vyovyote na uchafu kwenye ngozi. Kisha anatumia vikombe hivi maalum kuvibandika na baada ya muda anachanja sehemu zilizokuwa zimefunikwa na vikombe. Wagonjwa hutofautiana kwa idadi ya mpangilio wa vikombe mgongoni.
Taban akija mgonjwa, kitu wa kwanza taketi naye, tachukua 5 minutes, 10 minutes, hakuna shida kwa mgonjwa. Muhimu tusikie maelezo yake zaidi, tujue historia yake ya maradhi inaanza vipi, ada yake ya kuketi, ya kusimama, ya kulala.
Ni shughuli ambayo hutumia takriban dakika 45 kwa kila mgonjwa. Miongoni mwa maradhi yanayotibiwa ni kusafisha damu, kuondosha maumivu mwilini, maradhi sugu yanayoenea kupitia damu na pia matatizo ya pumu. Daktari anasema tiba hii huboresha mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume.
Uchungu ni ile mwanzo tu glasi ikianza kuvuta, lakini kidogo tu, si ati kiasi ya mtu hawezi kustahimili, ni kidogo peke yake. Baada ya kufanyiwa ndio hiyo sasa, kuanzia nikishaamka pale kitandani nasikia mwepesi.
Japo tiba hii imekuwa maarufu Afrika Mashariki, wahusika wanasema kumetokea walaghai ambao hawana weledi. Sasa wanaihimiza serikali kubuni mfumo wa kudhibiti mfumo wa tiba na wale wanaoiendesha.
Mtazamaji unayeniangalia hivi sasa katika kipindi hiki, huenda pia wewe ni mmoja kati ya watu wanaotumia muda mwingi sana kwa siku katika televisheni, na jambo hilo hilo huenda likawa ni kweli kwa mtoto wako mwenyewe au yule unayemlea. Lakini kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, tabia hii inaweza kuathiri afya ya mtoto wako. Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO ni kwamba watoto chini ya umri wa miaka 2 hadi 4 wasiruhusiwe kuangalia televisheni zaidi ya saa moja kwa siku, na vilevile watoto wadogo sana walio chini ya mwaka mmoja hawatakiwi kuachiwa vifaa vya kielektroniki kabisa. Likitoa mwongozo wake wa kwanza katika swala hilo, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema watoto chini ya miaka 5 wanatakiwa wawe wanajihusisha na shughuli za viungo na wapate muda sahihi wa kulala kusaidia maendeleo mazuri ya ukuaji wao na kuzuia unene kupita kiasi pamoja na magonjwa mengine katika siku zijazo. Muda unaotumika kuangalia televisheni unajumuisha pamoja na michezo mingine ya watoto katika kompyuta. Watoto kati ya umri wa mwaka mmoja hadi 4 wanatakiwa kutumia takriban hadi masaa 3 kwa kufanya shughuli tofauti tofauti, kuchanganyisha viungo vya mwili kwa siku nzima kulingana na WHO, ikiongeza kwamba watoto wadogo sana chini ya mwaka mmoja wanatakiwa kufanya michezo ya kuweka mili yao vyema wakiwa kwenye sakafu na kuepuka kuangalia michezo yoyote inayohusisha kutazama kioo cha televisheni au kompyuta. Katika ripoti yake ya karibuni, WHO inasema idadi ya watoto wenye unene kupita kiasi na wanaobalehe duniani iliongezeka mara 10 na kufikia milioni 120 katika muda wa miaka 40 iliyopita, na kwamba idadi hiyo